Wapendwa, baba zetu waliabudu miungu. Isipohukumiwa hiyo miungu, tunaweza tukasikia story wakaja wageni wakajenga viwanda wakati tuna uwezo wa kujenga viwanda. Kuna makabila ambayo ukienda vijijini kwao unashangaa kabisa. Nenda kabila kama la Wachaga na Wapare. Hawa jamaa, mimi nasema ukweli, mimi sio Mchaga wala sio Mpare. Kwa hiyo msinikasirikie mkasema labda nafagilia kabila lake. Mimi kabila langu dogo mno la Wanyiramba, dogo sana pale Singida. Na nyumba zenyewe ukienda pale, wewe ukianza kutana nyumba zina matope kuanzia juu mpaka chini, ndio kwetu yani. Hata huyu mke wangu alinipendaga kweli kweli yani, sio kiongongo. Maana ukienda pale mpaka uiname. Lakini ukienda Kilimanjaro unashangaa umeme mpaka kijijini. Nyumba nzuri mpaka kijijini. Why not us? Kwa nini sio sisi? Jiulize kwanza, kwa nini sio mimi? Kuna miungu imezuia maendeleo hayo. Nilikwambia habari ya Gideon. Gideon miungu ya baba yake, madhabahu aliyokuwa nayo baba yake ndio ilizuia ustawi. Wewe fuatilia mganga wa kienyeji, hata awe na umaarufu wa namna gani, hajengagi nyumba nzuri. Ataweza kawa na kajumba jumba, lakini pale anakokupeleka anaenda anakukalisha mahali pa ovyo kweli. Anakaa hapo, samahani huku kuna baridi. Anaambia kaeni hapa. Nilikuwa natoa mfano. Wewe jiulize, baridi ya Njombe lakini wachawi hawavaaji nguo. Mimi nimejaribu tu hapa ni Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Tunapozishambulia hizo madhabahu, madhabahu za giza, yeye Mungu ananyosha mkono wake, ananyosha mkono wake kama alivyowatoa wana wa Israeli kwa mkono wa nguvu. Iko nguvu hata sasa chini ya mkono wa Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba kuna wingi wa siku kwenye mkono wake, kuna utajiri na heshima kwenye mkono wake. Kama ndivyo ilivyo, sisi sio watu wa kujiuliza maswali.